Hii ndiyo hali halisi. Kwa hiyo lazima tuipatilize, lazima tusiipuuze, tuitilie umuhimu, na huku tukiikumbuka mila ya Nabii Ibrahim alayhi salam ya kueneza tauhid na kueneza amani ya nafsi na kueneza amani ya miji na makazi. Jambo la kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ni kwamba nchi yetu haijawahi kupata shida hii. Chaguzi zinakuja, zinapita, nchi inabaki kuwa salama na haipasuki. Sasa pamoja na matarajio mazuri tulionayo kuwa nchi yetu haijapata shida hii na hatutarajii kwamba itatokea, lakini tahadhari ni muhimu na tuna wajibu wa kusisitiza kuhusu amani na utulivu, kwa sababu wakati mwingine kuna uchochezi na mambo haya huanza kidogo kidogo mpaka yakaharibika kama hamkutekeleza wajibu wenu katika kusisitiza amani. Ndugu zangu Waislamu, ni muhimu sana kuilinda na kuichunga amani hata pamoja na hali za udhaifu tulizonazo, pamoja na njaa tulionayo, na yale maneno kuwa amani gani wakati sisi tuna njaa, si maneno ya kuzingatiwa. Amani ni muhimu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi maarufu indakum anasema, man asbaha minkum aminan fi sirbihi muafan fi jasadihi indahu qutu yawmihi fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha, yeyote miongoni mwenu atakayeamka asubuhi akiwa na amani katika makazi yake, mwenye afya katika mwili wake, ana chakula cha siku hiyo. Mambo matatu hayo: ana amani katika makazi yake, ana afya na chakula cha siku hiyo, si siku ya pili wala ya tatu, cha siku hiyo tu anacho, basi mtu huyu ni kama amepewa dunia yote kwa ukamilifu wake. Allah subhanahu wa ta'ala, ukizisoma aya za Qur'ani, anaieleza amani kama ni neema. Liilafi Quraish ilafihim rihlata ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju' wa amanahum min khawf, na akawapa amani kutokana na hofu. Katika suratu An-Nahl Allah subhanahu wa ta'ala anasema, وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. Allah amepiga mfano wa mji uliokuwa na amani na utulivu, riziki yake ikiufikia kwa nafasi kutoka kila mahali, lakini ukazikufuru neema za Allah. Kwa hivyo Allah akauvika mji huu, akauonjesha vazi la njaa na hofu kwa sababu ya yale waliokuwa wakiyafanya. Mji una utulivu, una amani, una chakula, una raha, wakakufuru neema hii.